Hivyo una akili kweli wewe? Nakuuliza una akili? Hivi mama mzima kabisa unapenda kutumia kwenda kuchukua hela yangu kuna maana gani?
Naomba uniangalie kwanza. Kuna chupi ambayo unaivaa kichwani? Au nipo uchi?
Unatia jeuri eh?
Sio jeuri.
Unatilia jeuri eh?
Umeniuliza na kujibu. Wewe unanipa kitu gani? Nikukalia kimya.
Naomba hela alizokupa mume wangu.
Hela gani?
Naomba hela alizokupa mume wangu.
Sina hela. Mume kanipa hela mimi?
Sonia, sitaki shari.
Hela sina.
Sitaki shari. Naomba hela zangu.
Maana pesa matumizi. Kama pesa nimepata nishatumia tayari. Ni nini tena?
Sonia, naomba hela zangu.
Oe. Sina hela.
Naomba hela zangu. Naomba hela zangu.
Sina hela.
Naomba hela zangu.
Sina.
Wewe.
Sina hela.
Kwa kitu wanaume wenzio tu kwa tuko. Na anajua
Mume mwenye ujinga.
Eh, bosi. Fanya haraka bosi, unakosa hela. Dili la maana bosi. Ndio bosi, fanya chapu sasa hivi.
kwa wenzio wewe.
Wewe ndio.
Samahani.
Aya, hela.
Naomba hela zangu.
Kwani dada shida ni nini?
Sio nakwambia.
Tulia kwanza, sikiliza kwanza nikwambie.
Hela sina, na hela nishatumia tayari. Wewe unaniambia kitu gani?
Dada.
Kuja yaani mtamfumua huyu.
Dada.
Eti hela hela, mume wako una akili.
Sikiliza, nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Haya kuhusu. Naomba hela zangu.
Hebu nisikilize. Ndio japo hayanihusu, hebu nisikilize.
Sina hela.
Hela wewe. Huyu kachukua hela tena kachukua hela maana.
Nisikilize.
Nimechukua nimepewa.
Huyu kifu.
Nimeingia ndani kwako.
We. Naomba mikopo tu kati kuchukua wanaume wenzio.
Basi, basi, sikiliza.
Na ndio nataka kupa na kutamba nazo.
Sikiliza, sikiliza.
Sio wewe.
Kwani huyu amemuibia alimpa mwenyewe?
Nyuzi kama za kuloisha kwenda kule.
Eh?
Kwani uko wapi? Ndio. Chapu sasa hivi, sasa fanya hivyo.
Yaani unamchukua kichaa.
Naenda kuuza.
No,
Nataka hela yangu. Ile hela ni ya vikoba. Ile hela ni ya familia yangu.
tuone kama yaani ukitoka humu ndani mimi sio Sonia.
Anakuja na nataka hela.
Ukitoka humu ndani mimi sio Sonia.
Sonia, nataka hela yangu.
Chukua, yaani nataka utoe mgoko hapo chini ufunge. Mimi sikuiba hela. Mume alikuja akanipatia pesa. Aliniahidi mzigo ukatoka.
Kazi tu mmekaa kurubuni wanaume wa watu. Wewe unashindwa kuolewa, unashindwa kuwa na mume wako, kurubuni wanaume wenzio.
Wewe ulimweka alama mgongoni yule.
Kurubuni wanaume wenzio tu.
Nimemrubuni kajirubuni mwenyewe. Kana mtoto nalipa kwa pesa. Oya, weka mzigo pale.
Siweki. Siweki.
Sonia.
Siweki.
Ukitaka weka.
Siweki.
Weka pale.
So nataka mume wako ametafuta hela amekupa wewe.
Yaani ukitoka pale mimi sio Sonia. Mume akakwambia mimi ndio yeye akanipa. Nilikumwibia, nilimuomba. Mimi Sonia. Kanipa kaja kuleta pesa kwa uzuri wangu.
Tatizo lako mnakuwa na dawa za koroga wanaume wenzenu, tafuta mwanamume wako, tafuta mume wako.
Wadada kwa mwanaume gani babu?
Sitaki, nataka hela yangu.
Sasa nasema vipi?
Nataka hela yangu Sonia.
Mume wako ndo mume wangu. Unabwata.
Mume wangu mimi ndo mume wako wewe.
Mume wako ndo mume wangu, niseme nini?
Kwa hiyo umekupa hela meno
Hebu weka pale.
Jamani, achaneni, msigombane jamani. Kwani hela imeibwa imekuwaje jamani?
Huyu mimi.
Si hela ametoa mwenyewe mume.
Yaani usije.
Acha kugombania nini jamani? Sisi sote wana kikundi, sio hivyo jamani.
nataka nataka
Usichukue vitu. Dada, chukua vitu.
Leta vitu vyangu.
Sonia. Kwa Sonia wewe.
Chapu sasa.
ukitaka hela yangu
Kwa Sonia. Sonia. Sonia.
Unaweza kupendwa usipopendwa, asiyekupenda naye akatendwa. Shida moyo umeumbwa na wivu.
Ah, bosi. Oa, hatari. Ulikuwa na umbea wa maana bosi.
Wapi bwana mimi? Acha basi.
Oa, yani bosi hatari. Oa, unajua bonge la umbea?
Uko wapi sasa?
Sisi ni kijana.
Mmechelewa dakika moja bosi, yani mmechelewa dakika hii moja tu. Umbea
Mimi hata simuelewi ndugu yako. Mbona maneno mengi?
dakika moja mmechelewa bosi. Mimi nawaelekezeni kweli. Kweli vile bonge la dili.
Wewe siku hizi unaanza kuvuta bangi eh?
Ah, bosi, bosi, bosi.
Yaani kanitoa mimi kwa tumbo lote, yani nilikuwa nancheza la uzazi, yani hata sielewi.
Hivi unajua hizi kazi ndio zinatoka mjini, sisi tunajenga sisi.
Najua. Ndio bosi, mimi sinaelewa.
Tunapewa mikopo.
Mimi naelewa bosi.
Mikopo ya simu tunapata kwa ajili ya hizi kazi.
Kwa hiyo katuleta kwa anaanza kwa hiyo wewe.
Alafu
Bosi, bosi.
mzee mwenzangu tafadhali kwa heshima
Bosi.
tafadhali mzee mwenzangu.
Kwa mnadhania mimi nimewadanganya?
Mzee mwachie bwana, msamehe tu, msamehe.
Bosi sijawadanganya kweli bosi, sijawadanganya bosi. Kweli bosi sijawadanganya.
Mimi nakwambia kufanya kazi na watoto ndo madhara ndo haya. Unaona sasa?
Kijana unafeli wapi?
Bosi, yani
Unajua tumekimbia.
Kijana, watoto hawa angalia sasa.
mimi najua la uzazi lishakucheza hapo bosi. Mimi nakujua.
Dakika moja tu mmechelewa bosi, yaani dakika hii moja tu mmechelewa.
Sasa kuna hujatuita mapema na wewe mbona umechelewa?
Nilikupigia simu bosi, mimi nilikuwa na maana yangu bosi.
Yote umetaka wewe bwana na wewe bwana bwana. Ah.
Mie tena.
Jamaa sasa bwana. Kila siku nakwambia kufanya kazi na watoto kiganda, kufanya kazi na watoto ndo hivi, angalia sasa.
Yaani huyu mtoto huyu unavyomuona kama Lamine Yamal, yani pale Barcelona kwa bado akili yake haijalaniliu, yani haijachanua.
Tumbo lote lishaniisha hapa mimi. Ah.
Msamee bure bwana.
Ko bosi, amniamini bosi, amniamini hapa katika hili jambo, amniamini bosi.
Ishanipotezea muda. Mimi
Wewe bwana wewe umezidi bwana.
Si mmeona palivyokaa bosi, pamekaa ovyo ovyo bosi, kulikuwa na bonge la dili bosi.
bwana ananipotezea muda, kama tunaondoka mtondoke bwana. Ah.
Yaani kama ningekuwa na simu kubwa ningerekodi bosi, alafu bosi mmechelewa dakika moja tu bosi.
Mimi nakwambia kila siku angalia. Au
Nini sasa mzee, sasa inakuwaje babu mnavyoshikana kama hivyo mzee, mnatiana aibu hapa.
Tunavunjana heshima bwana. Wale watu wanatuangalia wanakunja kunja.
Acha mambo yako hapo kwenyewe umenichota mtama hapo.
Chana nayo.
Ko bosi sasa. Kona dili hilo
ndio kitu huko vite.
Na mwisho wa mwezi nakukata wewe mshahara.
Mwisho mwezi mkate nini huyo ataka toto sisi nitoka.
bosi. Haina shida. Umbea wangu nitabaki nao mwenyewe, nitakuwa napiga hela zangu kimwenyewe mwenyewe. Nendeni, poa tu.
Nuri.
Niambie.
Kepa, nimekuita hapa mpenzi wangu. Naona tumekaa muda mrefu kwenye mahusiano. Mimi nahitaji unioe.
Fai. Sio swala baya, lakini naomba unisikilize mpenzi wangu. Unanielewa? Mimi najua tumekaa muda mrefu mimi na wewe kimapenzi mpaka sasa hivi. Lakini Vai, nataka utambue maisha yangu kwako. Nataka utambue umuhimu wangu kwako. Na mimi najua kama unanipenda Vai. Hilo swala halipingiki. Ila nilikuwa nakuomba unipe muda.
Muda gani huo Kepa?
Unipe muda nijitafute. Hali yangu wewe mwenyewe unaiona. Eh? Halafu jambo jema halitaki haraka.
Kwa una flirt kwa hivi.
Hapana.
Mimi nahitaji unioe.
Bado.
Kepa, utakuwa unipendi.
Usiseme hivyo. Mpaka nipo hapo bado uamini kama nakupenda Vai. Eh?
Sasa unashinda nini kunioa?
Sijakataa kama nitakuoa. Nitakuoa lakini naomba unipe muda. Vai. Mbona tujamaliza mara unainuka unaondoka eh?
Unataka nikueleze nini? Mimi nishakwambia nahitaji ndoa, wewe mwenyewe hutaki ndoa.
Basi naomba tukae tuzungumze.
Tutazungumza nini wakati wewe ushakataa?
Vai, jue nakupenda. Na siwezi kukaa mbali nawe. Napambana kwa hali na mali usikae mbali na mimi. Vai, ndoa sio jambo baya. Ni jambo jema kwetu sisi. Lakini Vai, kaa utambue, haraka haraka haina baraka. Na mimi nakupenda tofauti na unavyofikiria. Siwezi kukaa mbali na wewe. Tambua nitakuoa. Lakini naomba unipe japo kamda kadogo tu cha kujitafuta.
Kepa, nimechoka. Nimechoka kuishi hivi. Nahitaji ni tuwe mke na mume.
Sawa, sijakataa hilo. Na mimi nahitaji iwe hivyo. Lakini maisha yangu mwenyewe si unayaona Vai? Eh? Sitaki nikufiche, naongea ukweli wangu toka moyoni Vai. Na nilishakwambia swala la kukaa mbali mimi na wewe litoe kabisa.
Sawa, lakini nahitaji ndoa pia.
Najua na mwenyewe unajua mimi bila wewe hakuna chochote. Muda utaongea. Au unasemaje? Sawa.
Mama wewe mama unajifungia sana ndani. Wewe upo dunia gani? Upo dunia ngapi ndugu yangu? Unapitwa. Yaani unajua unapitwa? Ukuwepo lakini malaika wako alikuwepo. Si unanielewa? Huko leo mtaani leo kilichojiri. Watu wanakimbiza, yani watu wanapigana, watu wanakimbizana kama wenda wazimu. Si unanielewa?
Sasa mbona sikuelewi?
Utanielewa kidogo kidogo, utanielewa. Walivyofanyana leo watu huko, aibu nimeona mimi mtazamaji. Wamebaruzana leo watu huko, wanakimbizana barabarani, yani wanakimbizana kama magari.
Hao watu watu gani? Sasa mbona unifungulie?
Watu gani? Weka ndani utamjua udugu wako yupi. Mama Vai kaenda kuliamsha timbwili kule kwa Sonia pale saluni pale pale, si unapajua center. Kaliamsha timbwili leo pale, wamepigana, wanakimbizana mwisho, yani full kukimbia uchi.
Haya, ugomvi huo kisa na mkasa mpaka kutaka kuweka na uchi kufanyeje? Kisa na mkasa ni?
Bibi yule sijui alikuwa na hela zake, sijui kachukua asa, sijui za mkopo, sijui mimi sijui. Kaziweka ndani. Mume kazipitia. Kampelekea Sonia. Sonia sasa asijue hela zile zimetoka wapi. Kaeka hapa. Mama nani? Mama Vai anaangalia hela zake azioni.
Fanya kama ninaona hilo jambo.
Fanya kama unaona, yani zoom ilete rudishe, ilete rudishe. Si unanielewa?
Kuelewa.
Bwana yule kaudi yuko bwi. Anaulizwa hela nimempa Sonia.
Sonia wewe, Sonia.
Sonia yule. Mama Vai akasema hata sikubali. Ili nalo na huyu Sonia naye. Huko huko dada. Fanya kama unaona yani pale barabarani pale.
Makubwa.
Mimi nahangaika mama hivi. Yaani unajua nilikuwa nahangaika yani mpaka nafikia stage mimi sioni kule mbele watu hivi.
Shingo haitulii kama ninavyokujua.
Hai, namba mbamba shoga yangu. Hai, nataka kupitwa mimi unavyoniona. Yaani nimepewa ufupi huu, nachelewa kuona mengi lakini kwa umbea ndugu yangu, utashindwa wewe. Langu ndio hilo. Nimetoka nako sina mengi, nimekuletea hilo hapa. Sina mengi naondoka.
Yaani kabla hujaenda huyo mama Vai kamkosea huyo Sonia. Ningekuweko mimi shoga yangu ningemweka, yani ningempa kitchen party bila ya vyombo.
Wewe tena.
Kazidi kuchukua wanaume za watu. Upo hasa kama yule pale mlevi ana kitu gani?
Ndio.
Eh? Ye mwenyewe ajitambui na familia yake. Leo hii kwenda kuchukua pesa, nini kwenda kunini achukue pesa inakuwaje?
Wewe bibi, mapenzi ya watu unayajua. Sengine wenyewe ndo wanapendana. Kama ndo alimpa mwenyewe. Sina mengi, so mkaaji. Mimi naondoka.
Nenda baba zenyewe chefu.
Utajua hujui.
Hatari. Kweli hata kama ndogoni huo. Ndo kashuka, manake mtu mwenyewe afadhali ungemwona ana mbele ana nyuma. Ana nini cha kumpikia mgeni akashiba zaidi ya kulamba mwiko, utafuta kujidhalilisha bure mitaani. Aka.